CEO wa record label ya Next Level Music Rayvanny Vanny Boy Chui kwa mara ya kwanza amempindua Simba. Yes, Diamond Platnumz, bosi wake wa zamani, mkurugenzi wa Wasafi Media, mkurugenzi wa WCB Wasafi Classic Baby, kwenye platform ya YouTube, kwenye swala zima ya watu ambao wasanii ambao wametazamwa zaidi kwa mwezi wa 4 2023 nchini Tanzania.
Hii ni kwa mujibu wa Charts Tanzania.
Yeah, Rayvanny.
Hawa huwa wanatupa charts mbalimbali.
Unaambiwa toka Diamond Platnumz aanze kuset records za kuongoza pale YouTube, kwa mara ya kwanza Rayvanny, sio mara kwanza kwamba Rayvanny anamtoa, ndio msanii wa kwanza Rayvanny kumuondoa pale Diamond Platnumz kwenye ripoti ya mwezi ya YouTube ya watu ambao wametazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube, wasanii.
Kwa mara ya kwanza Rayvanny. Labda imepelekewa na ngoma yake kufanya vizuri, kutafutwa sana sasa hivi. Nafikiri watu wameenda sana YouTube kumtazama kutokana na ngoma yake ile nini Chuchuma au sio Chuchuma.
Hata kama kwani mbona wewe kama Tetema ina views wengi sana unajua, kwa nini akufika kwenye hiyo rekodi?
Na
Kwa maana tuseme hiyo Chuchumando ikawa imepata views wengi zaidi.
subiri sasa nikwambie kwa nini. Kurudiana na Faima alivyoachia ile video ile Forever.
Nyota bana.
Amna, kila mtu ana
Hapana bana. Kwani Forever ina views wangapi? Mpaka ukasema hivyo.
tulia. Kwani unataka tuangalie.
Forever ina views wangapi YouTube?
Ilifikisha views milioni 1 kwa siku mbili, sijui moja, sijui. Views milioni 1. Ama, sababu ni Faima. Nyota imerudi kwa sababu ya baby mama.
Sema tu ukiniambia kwamba sawa, mimi nitakubaliana kwamba kuna muda bana, kuna mahusiano ukiwepo yanakuwa na kismart. Kwa hiyo inawezekana Rayvanny kurudi kwa Faima, mambo yamekuwa vizuri, nyota zimekuwa vizuri, amna, for sure, why not?
Huyu nyie wa hovyo. It's been a while tangu Rayvanny na nisikilize basi.
No bana. Sometimes unajua nyota, mimi nakwambia kitu Sarafina, sawa? Kuna mfano sisi wanaume, kuna mwanamke unaweza kawa naye ndugu yangu, ukiwa naye mambo yako yananyooka. Kuna mwingine unaweza kawa naye ikawa kama ni mikosi, sio sema ni nyota hazijiendani.
Na we nani ukiwa naye mambo yananyoka?
Nani?
Wewe ukiwa na nani mambo yananyoka?
Kwamba wewe unajua.
Mimi sijui bana, wewe kila unatakiwa utoe maelekezo mwenyewe.
Yes, bana, ripoti ya YouTube kwa mujibu wa chat data wametoa ripoti ambayo inaonyesha Rayvanny Vanny Boy kutokea Next Level Music, msanii wa kwanza huyo Next Level Music. Nasema msanii wa kwanza kwa sababu mwenyewe pia yuko chini ya lebo, sometimes usijisahau yeye ni mfanyakazi wa Next Level Music.
It's okay.
Ameweka hiyo rekodi ya kumuondoa pale Diamond Platnumz kupitia chat data ambayo ametoa hiyo takwimu ya wasanii ambao wametazamwa zaidi kwenye upande mzima wa YouTube kwa mwezi April, mwezi jana, si ndio? Yes, sasa April, yes.
Mwezi jana si ndo April, unashtuka nini?
Kiingereza.
Unasahau au?
Yeah. So Sarafina, hivi tunadhaminiwa nani? Sio kasahau, mambo kama mabuma.
We, tunawasahau mabosi bana. Sisi tunapewa udhamini wa kutosha na mkubwa kutoka kwa Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa computers pamoja na laptops. OG, ukitaka accessories za computer, laptops, make sure unawacheck kwa sababu wao wana kile kilicho bora zaidi. Original laptops, computers unazipata kwao, na unachotakiwa kufanya ni kuwacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wao wanapatikana kama Webline Computers, au unaweza ukawacheck kupitia namba 0656 10 10 06 au 07 54 20 50 20.
Yeah.
Wanaitwa Webline Computers, wanapatikana Kariakoo. Make sure unawacheck.
Mtaa wa Uhuru na Kongo.
Oh yes.
Yes, sasa kwa mujibu wa chat data, namba 1 bana, wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube April 23. Namba 1, nianze namba 10. Namba 10 ni Mavokali, yeye ana views milioni 4,900,000. Namba 9 ni Mario akiwa na views milioni 5. Namba 8 ni Rose Muhando akiwa na views milioni 5,900,000. Namba 7 ni Ali Kiba, King Kiba akiwa na views milioni 6,500,000 na laki tano. Namba 6 ni Mbosso akiwa na views milioni 7. Namba 5 ni Jay Melody, views milioni 8 na laki tatu, yani 8.3. Namba 4 ni Zuchu akiwa na views milioni 12. Namba 3 ni Harmonize ana views milioni 22. Namba 2 ni Diamond Platnumz akiwa na views milioni 35. Namba 1 ni Rayvanny Vanny Boy akiwa na views zaidi ya milioni 40.
Nakubali Chui.
Can you imagine? Alafu kwenye caption akawa ameandika kwamba wasanii hiyo namba 1 sio lele mama. Nadhani Chui ndiyo msanii pekee aliyomtoa Bwana Simba hapo toka ameanza kukaa hapo kwenye miaka mingi. Diamond Platnumz, nasikia baridi bana hapo juu, kuna upepo sana. Afa kaka emoji za kucheka kwamba anamtambia sasa Diamond kama hapa juu bana. Kilele yani kama hujakiusa la mbwembwe.
Wataalamu wanasema anatafuta amani wakati wa vita.
Ah, wewe achana nayo mambo bana. Amani amani gani?
Wataalamu wa mambo wanasema.
Wataalamu wa mambo kina nani? Nataka kuwasingizia wataalamu tu. Mtu wa hovyo sana wewe.
Wataalamu unawajua, lakini mimi, excuse you, wewe ndo mtu wa ovyo sasa.
Wataalamu wa mambo ni kina nani? Wewe ni mtu wa hovyo sana.
Anyways, hii ni kubwa sana kwa Rayvanny pamoja na muziki wake, kwa sababu si rahisi sana watu kukufuatilia, na yani unajua kumpita Diamond kwa upande wa YouTube ni issue sana. Kina Burna Boy wanasafa huko. Ni mtu ambaye anaongoza kwa views, subscribers, lakini pia streams, anawanyoshea. Kwa hiyo kumpita Diamond Platnumz kwa engo yoyote ile YouTube, unatakiwa ujipe heko sana, kwa sababu ni mtu ambaye ufalme wake mkubwa sana upo mjini YouTube. So ukiona umemzidi engo yoyote ile YouTube, jipe heko kwa sababu unampa mawazo kwa namna moja ama nyingine. Trust me. Kwa sababu yeye anajua okay, Nigeria sijui watafanya yote, watachukua crown zote, lakini crown ya YouTube is mine, you know.
Umwachie kidogo.
Na sio kwamba anawatakaga wamwachie, wanajikutaga tu hawamfikii yani.
Automatically unamwachia kwa sababu
So yeah, Rayvanny amefanya kitu ambacho nafikiri hata wengine watatazama, man, Rayvanny? Okay.
Viva ni boy.
Hii ni kubwa sana. Nyakyusa hii kubwa sana bwana Chui.
Ni swala la kupongezwa.
Hongera sana. Ndio maana nimesema hongera sana.
Wala usichukulie so swala la kuchukuliwa poa, unajua Diamond amekaa miaka mingi sana hapa toka rekodi mbalimbali za YouTube.
Oh yeah.
Yani YouTube ianze kushika kasi Tanzania. Hakuna, haijawahi tokea msanii akampita Diamond Platnumz.
Na
Na anaweza kakaa muda mrefu asiachie ngoma yote, lakini bado akaongoza.
anabaki top.
So can you imagine?
Yes, we can imagine, kwa sababu ni msanii ambaye kibongo bongo tuna ni, yani ile ni hazina yetu, unajua? Yani Diamond tumemshikilia kiasi cha kwamba ukiambiwa hivi msanii gani kwenu anafanya vizuri, lazima umweke Mondi pale. Yani sisi ndo tunamweka pale mbele.
Yani utambulisho wa taifa, national icon.
Exactly. Kwenye mambo ya music.
Mambo ya music.
Ni moja kati ya vitu ambavyo vinatambulisha vizuri nchi yetu. So yeah, big shout to Chui kwa sababu
Natamani Chui awe na consistency sasa hapa. Hili ni deni.
ile baki. Maana unajua kuka nakwambiaje, kukaa huku nafasi za kina Mavokali wakina Jay Melody huku ni sawa, utapambana ili ufike namba 1, lakini huko namba 1 unapambana na nini?
Hili ni deni. Maana kashamtambia hapa Diamond.
Maana pale ndo uko on top. Unapambana na nini?
Ku maintain, unapambana ni ku maintain.
Wewe kilichobaki ni kushu.
Na ku maintain ndio kazi sasa kuliko hata kuwa na kufika namba 5.
Yani kuliko kufika pale.
Yeah, kwa sababu ukimaintain bana inakuwa ni vizuri, lakini ukizingua kwenye ku maintain,
Na Diamond kiukweli apewe maua yake ayanuse kabisa, ajue yana harufu gani akiwa hai. Ame maintain.
choa nuse na mama yake, yani akipewa atembee naye, ayapande, awe na yaona.
Ayapande sehemu nyingine ya wote. Ameweza ku maintain pale na kwa uzuri. Sio kwamba anashuka, yani unamuona kabisa the man is doing fine, unajua? Yani ameweza kukaa ile nafasi na bado anaonyesha heshima yake. Ni pia hata ukimuona mtu ambaye anazidiana naye mtu wa pili, unaona amempita namba.
Gap kubwa sana.
Yes, so Diamond Platnumz heshima yake bado iko pale pale, lakini pia bado anabaki kuwa wa kwanza kutupa ladha tamu ya pesa ya muziki.
Yeah, ndo hivyo bwana, kupitia Rick Media, yes, Entertainment Trending, E-Talk, tumezungumzia hili hapa la Rayvanny Vanny Boy, president himself kutoka Next Level Music, kumpindua Diamond Platnumz kwenye orodha ya wasanii ambao wametazamwa zaidi kwa mwezi April 2023, akiwa ameweka rekodi kuwa msanii wa kwanza kumpindua Simba Diamond Platnumz, Mr Awards, Mr YouTube. Ni Mr YouTube, si ndio?
Yeah, Mr. YouTube. Uko sawa. King of YouTube.
Nilikuwa na Sarafina Jerry, mimi naitwa Ricky, behind the camera anaitwa Dravage.
That's me.